Yenye ni hostile, yenye haijawahi fanyika tena mahali ingine. Ruto mwenyewe amewahi kuja hapo akapigwa na mawe. Mimi sikupigwa na mawe. Mheshimiwa Spika, mimi nilifuata William Ruto. Kuna siku aliita vijana akatuambia, kujeni hapa Nyayo Stadium tu sign charter na nyinyi ndio muamini kenye nasema ni ukweli. Leo nikikwambia William Ruto ni muongo, huwezi kaamini. Charter ya kwanza yenye tulisaini na William Ruto alituambia taajiri vijana milioni 1 kwa kila mwaka. Sasa ni kipindi ya miaka 3, niambie vijana milioni 3 wenye wameajiriwa na William Ruto. Hiyo ni uongo. Huyu William Ruto aliita wamama, mimi nikifuata kampeni yake, akamwambia kujeni tusaini charter na nyinyi, hiyo tu Nyayo Stadium. Akasema mimi niko na wamama wawili mawakili tosha, Alice Wahome na Shollei. Akamwambia nyinyi kaeni hapa muone ile mkataba naandikiana na hao mama. Nyinyi wamama nitaajiri kwa cabinet yangu kitu ya watu 20 na kitu, ndaajiri nusu yao watakuwa wanawake. Nihesabie wale maminista wako hapa wanawake ni wangapi? Akatoka hapo akasema, hawa mama mkipata mimba, kwa sababu mnakosaga kukuwa na heshima, kunakuwa na mambo ingine, nataka niwasaidie kitu moja. Mimi ndio nakuwa baba ya hao watoto, ndanunuaga diaper kwa kipindi ya mwaka mzima ya wale watoto watazaliwa kwa kipindi yangu. Ni diaper gani mwaipatana nayo ya William Ruto? Mheshimiwa Spika, tuna mambo mingi ya kupinga William Ruto. Ni wakati na muda inakuwaga ni ngumu, lakini ukituita hata hapo kando tutakueleza. William Ruto alikuja juzi akatuambia hizi nyumba mbili, Senate na Parliament imejaa corruption. Mimi nataka nikimalizia namalizia. Mimi nasema huyu seneta wa hapa ndio tu mmoja peke yake, Seki, unaweza mtolea kofia, kwa sababu kwa Seki wakati alikuwa anahonga William Ruto, William Ruto ndio mhongaji mkubwa sana. Wakati alikuwa anahonga watu wakiwapatia elfu milioni 20 20, aliita Seki akamwambia kuja nikupee wewe, stake yako ni kubwa na kuongezea haitakuwa 20 na kuongezea stake yako ni kubwa, ndio unifukuzie rafiki yangu. Seki akasema mimi hapo siko, utanionga ni hujumu wale wengine.
Niaje kiongozi? Naomba unaona hiyo mic yangu hiyo ya red Ah, ah, ile ingine kale kadogo kako kwa kale kengine tunieke kwa speaker.
Leo tukitafuta watu, tuanze tutafute wale watu watasema hao si wafisadi. Huyo ni wa kwanza. Tunaweza sema kama tunaenda kwa assembly kupigana na hao wafisadi wenye William Ruto alisema tuende nyumba yake imejaa wafisadi, Seki tutamuweka kando, kwa sababu yeye tayari ashatuonesha William Ruto alimhonga na akakataa hongo, na yeye si mtu wa hongo, kwa sababu wakati amekataa milioni, unajua ukitiwa hata saizi shilingi 100 utaendea.
Ah, ah, unaona ile ameshika ile mimi ni Kenya Online TV.
Yeye amekataa zaidi ya milioni 20 na akaongezewa discount na akakataa. Huyo mtu tunafaa kumheshimu. Ni kweli ama sirongo? Sasa mimi nikiwa hapa nasema huyo seneta kwa wote, kama anaweza pata nafasi ya kumchagua, hiyo peke yake kutokubali hongo ni sababu muhimu ya mimi kumchagua yeye. William Ruto, sababu ya mimi kutomchagua tena ni kwa kuhongana ili mtu asitolewe mahali. Shukran.
Wanabunge power. Wanabunge power. Unajua lazima tu recognize media houses zote zimekuja, si ndio? Tuko na Prinka TV yetu, si mnajua Prinka na hapa pale. Nashinda naye hapa Kitengela. Pia tuko na Kenya Online TV na pia tuko na Mut. Alafu si mnaonanga, si mnaingia online. Si mnajua Mutembei TV. Hata Mutembei TV iko ndani ya nyumba, si mnajua.